Hivi, ikiwa mtu hakujaaliwa kupata kizazi, na hii ni katika rehema za Mwenyezi Mungu, maana pengine angempa kizazi yule ingekuwa balaa kwake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kile anachokupa ndio kheri kwako, unatakiwa uamini hivyo. Kwa hivyo ikiwa hujapata kizazi, nauliza ndugu bwana, kuna nafasi yule kupandishwa daraja yake peponi? Inshallah tunaomba shekhe utujibie.
Swali la kwanza akiwa muovu, sio? Au akiwa
Naam. Swali la kwanza, akiwa muovu vipi ataweza kubadilishiwa? Swali la pili kuhusu adhabu za kaburi, dua za kijana za kusaidia, na swali la tatu kwa akima ambaye hana mtoto. Tafadhali.
tumesikia. Naam, swali la kwanza ndugu yetu anasema ikiwa wazazi wako wamefariki hali ya kuwa walikuwa ni waovu, je, dua utakazowaombea zitawasaidia ama sio? Jawabu, muda wa kuwa wamefariki hali ya kuwa ni Waislamu, unatakiwa uwaombee dua na dua zako zitawafaa. Hadithi yetu ya leo hii ya kwamba mzazi atapandishwa daraja huko peponi, atauliza ya Rabbi, hili kwa lipi? Ataambiwa kwa msamaha aliyokuombea mtoto wako, na ndio maana tumekupandisha daraja. Bila shaka afariki awe muovu kiasi gani, muda wa kuwa amefariki hali ya kuwa ni Muislamu, tunatakiwa tuwaombee dua, na hizo dua huenda zikawasaidia tena kwa asilimia kubwa kabisa. Hadithi hii ambayo tumeishi nayo leo ni shahidi juu ya hilo. Ndugu yetu anasema amepata kusikia hadithi inayosema Suratul Mulk ni sura ambayo inamuokoa na kumwepusha mtu na adhabu ya kaburi. Mtume anasema ni sura yenye aya 30 imemuokoa mtu wake na adhabu ya kaburi. Je, ikiwa nitaisoma Suratul Mulk kwa nia ya kumsomea mzee wangu aliyetangulia mbele ya haki ili Allah amuepushe na adhabu ya kaburi, inakubalika? Jawabu, masala ya kumsomea Qur'ani maiti aliyetangulia mbele ya haki, wanawachuoni wameikhtilafiana. Ama tukija kwa mzazi, nina fatwa ya Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, yeye mtazamo wake Qur'ani atakayoisoma mtoto kwa mzazi wake itamfaa. Kwa nini? Al-Imamu Al-Albani anasema ana aya na ana hadithi, na bahati nzuri nina klipu kabisa ya sauti yake akiyazungumza hayo. Anasema Allah anasema wa an laysa lil insani illa ma saa, mwanadamu hatolipwa ila yale aliyoyaendea mwenyewe, aliyoyachuma. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na yale aliyoyachuma yatakuja kuonekana. Anasema kuna hadithi ya Bwana Mtume ambayo Al-Imamu Al-Albani yeye anasema ni hadithi sahihi. Hadithi fima maanahu inasema inna atyaba ma akala ar-rajulu min tibi nafsihi au min tibi yadihi au min tibi nafsihi, hakika kilicho bora zaidi mtu kula ni kutokana na kizuri alichokichuma yeye mwenyewe. Wa inna waladahu min kasbihi, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, hakika chumo lililo bora ambalo mwanadamu amekula ni chumo alilolichuma mwenyewe kwa mkono wake. Wa inna waladahu min kasbihi, na hakika ya mtoto wake ni katika chumo lake. Kwa hiyo Allah anasema mwanadamu atalipwa kile alicho kichuma. Al-Imamu Al-Albani anasema kuna hadithi inasema mtoto ni chumo la mzazi. Kwa hali hiyo Al-Imamu Al-Albani, hali hii ya mtoto akuzaliwa na mzazi kumsomea Qur'ani, yeye anaona inafika kwa ushahidi huu. Na mimi alhamdulillah ushahidi huu ninao sauti yake kabisa kabisa.
Ama mtu wa kawaida kumsomea Qur'ani mtu mwingine, Al-Imam Al-Albani hilo amelipinga, anasema hakuhusu, sio chumo lako, ila dua ya Muislamu kwa Muislamu inakubalika. Umeelewa shekhe wangu? Waislamu nimeeleweka? Naam. Suali la tatu, ndugu yetu anasema kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia kizazi, wameishi mpaka wamefariki hawana kizazi, pengine alioa akana mkewe mpaka anaondoka hana kizazi. Ni yupi atakayemsaidia kumfanyia istighfar mpaka akapanda daraja, wakati huyo mtoto wa kuwapandisha daraja wazazi hanayo? Sawa ndugu zangu, swali zuri sana. Wanawachuoni wakati wanamzungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mata walam yatruk waladan yad'u lahu bal taraka ummatan tad'u lahu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni miongoni mwa wanawachuoni waliofariki hali ya kuwa hawakuoa. Tuko pamoja? Wanasema wanawachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amefariki hali ya kuwa hajaoa, hakumwacha naye hakumwacha mtoto atakayemwombea, lakini umma wa Kiislamu duniani kote wakisoma vitabu vyake wakanufaika, wanamwombea. Tunarudi kwa Muislamu wa kawaida. Muislamu wa kawaida atapata dua za Waislamu wengine. Mwishoni mwa suratu Al-Mumtahina Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba, yaqulun, wanasema, twende kwa pamoja, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fitnatan wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Manake nini? Rabbana ighfir lana, Mola wetu mlezi tusameh sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wamekwisha tangulia katika iman. Dua ya muumini za Waislamu zitawasaidia hao ndugu zetu bila shaka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Shukran wa jazakallahu khair. Ndugu zangu, tutakubaliana kwamba tumefaidika na mhadhara wetu na masuala yako mengi ambayo watu wanataka kuuliza, lakini mara nyingi tunawaambia waumini, mnapouliza masuala chagueni masuala yaliyokuwa muhimu na ambayo yenye faida. Mhadhara mzima huu ulikuwa ni juu ya kuwaombea dua wazee wako waliotangulia. Sasa ukiuliza kama mzee wangu kama na makosa, kwani kuna binadamu ambaye hana makosa mbali ya Mtume? Mbona mjibu Waislamu? Al-ma'sum man asamahu Allah, maasum ni Bwana Mtume pekee, waliobakia wote wana makosa. Sisi tunaelewana? Al-ma'sumu, aliyekingwa na makosa ni Bwana Mtume pekee, wala si hakusema kama kuna maimamu 12 wala 13 wana makosa. Watu wote wana makosa, maimamu wote wana makosa. Na ndio maana imekuwa kuwafanyia wema wazee wawili, anasema Imam Nawawi, ajma'a al-ulama, wamekubaliana maulama ala anna birra alwalidain, kwamba kuwafanyia wazee wawili nini, kuwafanyia aqul walidain, kuwafanyia ubaya, kutokuwaombea wazee wawili, kuwatupa, min alkabairi, ni katika makosa makubwa. Sisi tunaelewana sijui? Na ndio maana Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Jalla waala akaunganisha kumwabudu yeye na wazee wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kaunganisha ibada yako haitokuwa sawa mpaka pamoja na nani? Wazee wawili. Akasema tena kwamba anishkur li waliwalidayya, unishukuru mimi kwa kufanya ibada na wazee wako wawili. Tena katika makosa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala anaanza kulipa hapa hapa duniani kabla ya akhera, Mtume akasema la kwanza kabisa ni nini? Ni kuwatupa wazee wawili wakiwa hai na kutokuwaombea wakifariki. Mwenyezi Mungu anaanza kulipa hapa hapa duniani. Mtume akasema anafanya taajili Allah ya kuwalipia hapa hapa duniani. Tena Mtume akasema katika hadithi nyingine kwamba Mwenyezi Mungu anamlani mtu ambaye amewatupa wazee wake wawili. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mada ni nzito na ni tashjii Kwamba kila mmoja katika sisi muda atakapoombea wazee wake ile aone bado. Bali mmoja katika maimamu amesema vile vile kwamba dalili ya kwamba wewe ni mwema, maana kuna watu wanaonekana wema, wanaswali, wanafunga, wanafanya kheri, lakini dalili ijue nafsi yako mwenyewe. Kama unawakumbuka kuombea wazee wako dua wawili kila siku, basi jihesabu wewe ni mwema. Yaani unaswali, unafunga na unakumbuka kuwaombea dua wazee wako wawili, jihesabu wewe ni mwema. Hiyo ni alama ya kujitazama, mie mwema. Dalili ya wema ni kwamba unawakumbuka wazee wako wawili. Hiyo ndio dalili ya wema. Ukijiona unawakumbuka, unawaombea dua, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa taufiki, kwa sababu kuna kitu chaitwa taufiki. Taufiki ni kwamba nini? Unaweza jambo la kheri ukaliona, ukaambiwa faida yake, ukaambiwa aya, hadithi na kila kitu, lakini usilifanye. Lakini usilifanye. Kama hivi tushaambiwa kila kitu, wazee wako wawili kadha kadha, na hakuna majasho bana, jambo jepesi kabisa. Rabbi ighfirli waliwalidayya kama jambo jepesi kabisa. Lakini wallahi wako watu miongoni mwetu hapa hapa, hii inakuwa ngumu kwao, kwa sababu wamekosa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewekea uzito kwa sababu ya amali ambazo tunazifanya. Kwa ndugu zangu, nishukuru sana Sheikh Nurdin Kishki kwa mhadhara huu wa leo ambao mashallah umekuwa mzuri sana, ni mzito, maana mpaka tunazungumza mpaka asubuhi, mpaka jana jioni nasema bado Sheikh, nikamwambia inshallah tutakwenda pamoja. Mwenyezi Mungu amemfikisha. Barakallahu fik wa baraka fi hayatika wa zadaka Allahu ilman wa sharafan wa nafa'ana Allahu min ulumika. Semena amin. Amin. Inshallah mwaka huu tumemaliza mihadhara yetu, tunafunga leo. Tutaonana inshallah katika mfungo sita, Mwenyezi Mungu akipenda tukijalia inshallah. Shukran wa jazakumullahu khaira wal afwu minkum.